Sisi kamati tunafanyia kazi fomu ambazo mwanachama husika amerudisha. Ni haki ya mwanachama mwenyewe kusema kwamba kuwa na nia moja, lakini hafungwi wakati wa mchakato akaamua kusema kwamba hebu ni bora nijaribu nafasi hii. Kwa hiyo kama kamati hilo halina majibu. Majibu yake zaidi ni kusema kwamba tumerely kwenye fomu iliyofika kwenye kamati wakati wa urudishaji, na imeonyesha kwamba ndugu mwanachama wetu uliyemtaja amegombea nafasi ya makamu mwenyekiti badala ya katibu mkuu, naibu katibu. Sisi, katibu mkuu. Sisi tunaangalia fomu, hatuna taarifa, na makatibu wangu watanisaidia, hatuna taarifa ya fomu iliyorudishwa ya mwanachama uliyemtaja kwamba amerudisha fomu ya katibu mkuu. Taarifa tulizokuwa nazo kwenye kamati na fomu ambayo tunaamini ameijaza mwenyewe, basi inaonyesha kwamba amejaza nafasi ya makamu mwenyekiti. Sasa vipi, kwa nini imebadilika? Nafikiri waandishi mnaweza mkamtafuta mwenyewe ili atawaambia kwa nini amebadilisha, na ni haki yake kwa ufupi. Ni haki yake kabisa kuamua agombee nafasi gani ndani ya chama. Kamati yetu haijawahi kumshauri mtu kuchukua fomu wala kumshawishi mtu kubadilisha nafasi anayogombea. Hilo haliko kwenye mamlaka ya kamati. Kitu pekee ambacho kamati imezungumza ni kuwashajihisha wanachama wote wa ACT wajitokeze kuchukua fomu, na wala hatujampangia mtu fomu gani achukue na fomu gani arudishe. Hilo sio la kweli na wala haliwezi kufanyika kwenye kamati hii hasa ambayo mimi naiongoza. Hiyo haliwezi kufanyika, na hasa ndani ya chama hiki. Hilo si jambo. Chama hiki hasindikizwi mtu. Una hiari yako ya uchukue nafasi gani na urudishe nafasi gani. Kwa hiyo niseme kwamba hiyo si story. Yaani hiyo si story kwamba wala hakuna kitu kama hicho. Katibu wetu ambaye sasa hivi ni kaimu katibu mkuu, mwanachama uliyemtaja, amechukua fomu kwa hiari yake na amerudisha kwa hiari yake na amechagua mwenyewe nafasi ya anayotaka kugombea kwa hiari yake. Swali lako la pili ulikuwa unazungumzia kuhusu mwanachama wetu Ismail Jussa Ladhu ambaye amejitokeza na yeye kuchukua nafasi ya uongozi, kwa maana ya kiongozi wa chama. Kuna minong'ono umesema, sijui tunaifanyia kazi vipi minong'ono, lakini umesema kuna minong'ono kwamba hatotendewa haki. Mimi niwahakikishie wa Tanzania, wanachama wa ACT na nyinyi waandishi wa habari, kamati hii itafanya kazi kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa chama, katiba ya chama cha ACT Wazalendo pamoja na sheria ya vyama vya siasa. Tutamtendea haki kila mwanachama ambaye amejitokeza, na kama kuna mwanachama anahisi hatendewi haki, sisi tunaweza kama aidha hatendewi haki na mmoja wa maafisa wa uchaguzi au kamati nzima, anaweza kulalamika, na anaweza kulalamika ndani ya chama na kuna utaratibu wake. Kwa hiyo tutamtendea haki kila mwanachama ambaye amejitokeza kugombea nafasi. Kutakuwa na uwanja. Tunataka kuonyesha jamii ya Tanzania na vyama vya siasa kwamba ACT inapohubiri demokrasia basi inamaanisha na inaanzia ndani ya chama hiki. Kwa hiyo hilo wala watu wasiwe na hofu. Kamati haijapokea taarifa wala malalamiko yoyote kwamba kuna watu wanafanya kampeni kabla ya kipenga kupulizwa. Na hata sisi katika kumonita kwetu hatujaona kwamba kukifanyika. Tunayo mamlaka ya, ikiwa mtu tunaona amefanya kampeni kabla, tuna mamlaka ya kuhakikisha kwamba hilo halitokei au haliendelei. Kwa hiyo tunaweza tukalipata kwa njia mbili, aidha kwa sisi wenyewe kuobserve au kwa kuletewa malalamiko. Mpaka nazungumza dakika hii hatujapokea malalamiko yoyote kutoka kwa mwanachama yoyote akilalamikia mgombea yoyote kuanza kampeni kabla ya muda wake. Na sisi wenyewe katika monitoring zetu pia hatukuona kama kuna mtu amefanya kampeni kwa maana ya kampeni kabla ya muda wake. Swali la pili ni vipi tunaweza kuadresi mapingamizi, malalamiko.
Kanuni za chama kuhusiana na uchaguzi ziko wazi. Wanachama wanayo haki ya kuweka mapingamizi na timeline ipo wazi. Tuna gepu za kutosha za watu kutoa mapingamizi au kuweka mapingamizi au kukata rufaa na rufaa zao kutolewa maamuzi. Kanuni tutaongozwa katika hilo, tutaongozwa na kanuni za chama zinazohusiana na uchaguzi na wala hakuna kikwazo chochote katika hilo. Nasema malalamiko kwa maana ya tafsiri ya malalamiko kwa mujibu wa kanuni hayapo. Ni tunachokishuhudia ambacho na nyinyi mnakishuhudia ni majoto tu ya uchaguzi ambayo huwezi kusema kwamba ni malalamiko. Kwa hiyo tuseme hatuna malalamiko. Na kampeni style ni ya wagombea wenyewe. Vipi watafanya style? Kama mtu ataamua kutumia helikopta, mtu ataamua kwenda mitandao ya kijamii akihisi kwamba wapiga kura wake wako mitandaoni, mtu akiamua kwenda kuwatafuta wajumbe mikoani, hiyo tunawaachia wagombea wenyewe, ili mradi kampeni zao zinaongozwa na misingi ya uchaguzi. Tunachokikataza katika kampeni zake, mtu asimtukane mtu, asikashifu mtu, wala asifanye mambo ambayo yanaweza kuhatarisha usalama na kuvunja maadili ya chama. Lakini staili ya kwa maana namna gani afanye hilo liko entirely kwa wanachama wa wagombea wenyewe.